Kwa majina unaitwa nani?
Na kwa jina naitwa Adia Bakari Balamwa.
Hadija ni mkazi wa Mwananyamala. Kutokana na tukio hili ambalo limetokea siku hii ya leo, maoni yako ni yapi?
Mie nimesikitika sana kumuua babake huyu kaka. Tena sana tu, alichokifanya sio kitendo kizuri.
Ndio. Wewe una ukaribu na familia hii ama wewe ukaribu wako ukoje?
Hapana, mimi nimekuja tu kuangalia. Lakini leo imeniuma kwa kweli.
Ndio.
Sawa.
Sio kitu kizuri na kitendo cha kukemewa. Unadhani chanzo kitakuwa ni nini?
Sijajua bado. Sijajua kabisa.
Unawasa nini sasa vijana ambao wenye matukio ya ajabu kama haya?
Wasirudie watu wenzangu.
Wasirudie. Jeshi la polisi tumeona hapa likiendelea kufanya kazi yake vizuri, limeweza kuondoka na mtuhumiwa. Wewe maoni yako ni yapi?
Mimi maoni yangu naomba wamsamee. Basi.
Sana.
Sijui hata nianzie wapi, maana ni kitu cha ajabu ambacho kimetokea kwenye mtaa wetu, sijawahi kukiona.
Ndio, ni kijana wa mtaa wenu amefanya tukio la kikatili kama hili.
Yaani ndio mara ya kwanza.
Wewe kama mkazi wa hapa, maoni yako ni yapi?
Ndio. Yaani maoni yangu mimi nawaambia vijana kama watoto wetu wanaokuwa waache tamaa, kwa sababu hii ni tamaa ya mali. Yaani waache tamaa kwa kweli.
Kwanza taarifa hii ama tukio hili wewe umelipokeaje?
Mimi nimelipokea asubuhi kwa masikitiko makubwa sana. Sikujua ni watu wawili, lakini baada ya muda ndo nimejua ni watu wawili.
Ndio. Baba mzazi na baba mdogo.
Inauma sana. Baba mzazi na baba mdogo.
Kwa namna ambavyo ulivyosikia labda tetesi labda ni nini hasa chanzo?
Mimi utetesi nilivyosikia nasikia ni mambo ya mali. Urisi. Ndio nilivyosikia.
Ulisi wa familia. Ulisi wa familia.
Urisi wa familia. Inamdai baba yake urisi. Wakati ule urisi haumuhusu yeye, ni urisi wa baba yake, wa babu yake. Yaani nilivyosikia ndio hivyo.
Kwa namna ambavyo mlivyokuwa mnakaa na kijana hapa mtaani, ni kijana wa namna gani haswa?
Huyo kijana kwanza alikuwa hakai hapa, alikuwa anakaa Sauzi. Kwa hiyo amekuja tu muda si mrefu. Lakini hawa waliouawa ni watu ambao tunawafahamu.
Ndio. Unawazungumzia vipi sasa marehemu ambao mlikuwa mnaishi nao kwa ukaribu zaidi?
Yaani ni vijana walikuwa ni wazuri sana, walikuwa hawana shida na mtu. Yaani walikuwa ni wataratibu. Yaani mimi nashindwa kuelewa hata imekuwaje kwa kweli, kama kafanya peke yake au amesaidiana na watu kwa kweli. Mimi siwezi kajua kama kaua peke yake au amesaidiana.
Lakini watu wawili roho zao zimeweza kutoka.
Ndio.
Labda huyu ni mtoto wa wangapi ama baba yake alikuwa na watoto wengine?
Sijui kwa kweli kama ni mtoto wangapi kwenye familia yao. Kwa hiyo siwajui kiundani sana.
Labda tangu arejee kutoka South Africa matukio yake yalikuwa ya namna gani haswa?
Sijajua kumfuatilia. Sijui kama matukio yake yalikuwa vipi huko nyuma, sijui.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Kila siku kumwona ndio kila siku mguu.
Gari inakuja huku, inakuja huko huko.
Wataiona watu wanaipisha hiyo.